Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mara yangu ya mwisho kuperform kwenye Busara ilikuwa ni kama miaka 5 au 6 iliyopita. Lakini kwa sababu tu sijaitwa kuperform, hiyo haimaanishi kwamba mimi nilikuwa sija katika Busara. Mimi nilikuwa nakuja katika Busara saa zote kwa sababu Busara huwa ina line up nzuri ya wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti duniani ambao wana vipaji. Mimi huenjoy watu wenye vipaji zaidi. Kwa hiyo huwa nakuja kila Busara kuangalia. Lakini kuperform mimi mara yangu ya mwisho ni kama miaka 5 au 6 iliyopita. Leo nimekuja, nimefanya yangu, watu wamefurahia, nimefurahi pia. Nachopenda kuhusiana na Busara ni kwamba na ile theme yake ya 100% live, 100% live. Ile theme inatupelekea hata sisi wanamuziki kuamua kujipanga kiafya, kwa sababu unajua unaenda kuperform live na band, sio playback. Kwa lazima uwe uonyeshe ile energy, na ni kutafuta energy inakupelekea vitu vingi, inabidi ufanye mazoezi. Kwa mfano kama mimi kidogo nilikuwa nishanenepa, inabidi kupunguza ile fat mwilini. Kupunguza ile fat inabidi uwe carbs. Kuwa carbs na kujikuta mtu unajikuta uli wali, ugali, maandazi, chapati, ndizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichokuja kugundua ni kwamba hii theme so tu inasababisha msanii ajiandae kwa ajili ya kuwaburudisha watu, lakini pia inamsababisha msanii aweze kujikumbuka yeye ni nani na nini anatakiwa kufanya katika maisha yake, au yeye kama mwili wake kuupanga ili akae kiafya zaidi. Kwa hiyo ni theme nzuri na ni muhimu sana kwa wasanii, sio tu kwa mashabiki. Yote na yote, Busara itaendelea kuwa tamasha kubwa, ijapokuwa kuna matamasha mengi nimefanya. Nishafanya tamasha linaloitwa Cultural Flying Carpet Mozambique, nishafanya tamasha linaloitwa Kwanzaa Hip Hop Festival South Africa, nishafanya Hip Hop Festival ndani ya Holland katika mji wa Amsterdam na mengine mengine mengi, lakini Busara tabakia kwangu kwa sababu kwanza hili linafanyika nyumbani kwetu na linawavuta watu kutoka mataifa mbalimbali kuja nyumbani kwetu kwa ajili ya kujumuika na sisi. Kwa hiyo niko hapa, niko happy 2019 FID Q nifanye yangu kwenye Busara. Yeah, yeah, yeah.
Tuzungumzie kwenye swala la ndoa bado.
Umeona mambo hayo sasa.
Kwa kidogo tu.
Tukiongelea kuhusiana na ndoa, moja ya vitu ambavyo nimesahau kusema pale stage ni kwamba this was my first show after being a married man. Kwa hiyo nilisahau kusema hicho kitu, lakini niko happy, nimefurahi, niko katika ndoa, nimefurahia na najivunia kuwa mwanandoa. Watu wanasema kwamba ukishaoa unakuwa unapoteza poteza baadhi ya vitu. Mimi ndo kwanza vinaongezeka. Nafikiri ni kwa sababu nilimuoa kwa ni mshikaji wangu ambaye tumekaa muda mrefu, tunapiga piga stories zetu, tunajipanga, tumeelewana. Kumbuka, usiolewe na mtu ambaye tu mmekutana, olewa na mtu ambaye ni mshikaji wako na unajua mapungufu yake na unaamini kwamba at least unaweza kukutana naye halfway ukavumilia. Hakuna mtu perfect. Labda wewe umemzaa wewe, na mtu ambaye umemzaa wewe huwezi kuoana naye. Kwa hiyo tafuta ambaye ana mapungufu ambayo wewe unaweza kuyavumilia. Kwa hiyo mimi niko na mtu wangu ambaye tuna vitu vingi tunawiana, tuna similarities nyingi kuliko differences. Kwa hiyo na bahati kwanza usahau kwamba nile mimi kazaliwa tarehe 14, mimi nimezaliwa tarehe 13. Wote August. Yeah, yeah, yeah.